Wabunge pamoja na wenyeji wa kaskazini mwa Bonde la Ufa sasa wanawataka viongozi walioiba pesa za umma wabebe msalaba wao bila kuhusisha jamii zao kana kwamba ndizo zinazolengwa.
Huku vita dhidi ya ufisadi ukiendelea humu nchini, baadhi ya viongozi sasa wanawataka wale waliotajwa wabebe msalaba wao bila ya kuhusisha jamii.
A thief has no nationality. A thief has no tribe. A thief has no religion. Am I correct? Yes. They are thieves all over the world in the name of God, in the Bible. Thieves are thieves.
Mbunge wa Mosop Vincent Tuwei amesema Wakenya wanaendelea kuumia kiuchumi huku mabwenyenye wachache wakiendelea kuiba na kuwaponza Wakenya maskini bila kujali. Tuwei anasema kuwa inahuzunisha kuona vile Wakenya wanataabika huku mafisadi wakiendelea kujitajirisha.
And the most important thing in this country is the bottom of the pyramid. It is not the top of the pyramid. Lakini kama ni kwamba utakaa pale juu na hapa chini wananchi wanaumia, then hakuna maana uwe pale juu. Ajambo sisi wote tupoteze kuliko nyinyi wachache pale mfurahie na hapa chini tunaumia.
Naye mbunge wa Kesses Swarup Mishra amewataka Wakenya kumuunga mkono Rais Kenyatta kupigana na ufisadi ili taifa hili liweze kupata maendeleo na kumaliza umaskini.
People who are stealing, they don't think about tribe. When they are caught, they come to the tribe. Please save us. I belong to your tribe. What happened when you are stealing? Mutyo, how much money you gave us for the stolen money? Give us stolen money, we will assist you.
Na ufisadi kweli imeumiza wananchi kwa muda mrefu, na tunashukuru sana Bwana President wetu kwa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba hao watu ambao wanaiba pesa za umma washikwe na wasiwachiliwe.
It is not president's money. He's fighting for corruption for us. If we are not waking up, president alone cannot help us.
Kweli tunaona wanaongelea, lakini hawafanyi kwa njia yenye sisi wananchi tunafurahia, kwa sababu utapata ya kwamba mtu amefungwa leo, kesho anaajiliwa.
If we don't fight corruption by ourselves and we expect the president to fight corruption, it's the same as nothing. Yeah.
Huku ufisadi ukiendelea kulikandamiza taifa hili, Wakenya wametakiwa sasa kujitolea na kupigana na janga hili. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.